Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin, amma ba'd. Ahbabi alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 6 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijjah. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu na atughufurie kasoro zetu, hakika yake ni mwezi jalla jalalu. Ahbabi alkiram, miongoni mwa mambo ambayo kwamba Muislamu atakaniwa ayafahamu, mambo hasa ambayo kwamba ni kuhusiana na masiku haya matukufu tulionayo, ni dhabhu al-udhiya, ni hili jambo la kuchinja hayawani katika siku ya Eid. Jambo hili la kuchinja hayawani siku ya Eid kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia katika maisha yake, jambo hili linatakaniwa kwake yeye. Na ahlul ilmi katika kuibainisha hukumu ya kuchinja wametofautiana katika kauli mbili. Wengine wanaonelea kwamba ni wajib, ni jambo la lazima kwa kila yule ambaye kwamba aliye na nafasi na aliyefunguliwa katika maisha yake. Na kauli ya pili wamesema kwamba bali ni sunna muakkada, ni sunna ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitilia mkazo. Na ukiangalia katika zote mbili hizi zinatuonyesha umuhimu na uzito wa jambo hili. Ahbabi alkiram, ni uzuri ulioje kwa yule ambaye kwamba aliyefunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe atawafungulia ndugu zake katika siku hiyo ya Eid kwa kuchinja na kujikaribisha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ibada hii, kwani asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Imam Ahmad na kwa Ibn Majah, mapokezi ambayo kwamba amesahihishwa na Al-Hakim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu yaqulu alayhi salatu wassalam, man wajada sa'atan falam yudhhi fala yaqrabanna musallana, au kama qala alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye kwamba atakaye kufunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye maisha yake na akapata namna ya kuchinja kisha asichinje, basi asikurubie kwenye musalla wetu ambao kwamba tunaswali Eid, atafute mahali ya kwenda kuswali, kuonesha ubaya. Na kwa yule ambaye kwamba aliyeazimia kutaka kuchinja, basi ni uzuri ulioje aikumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyohifadhiwa katika Sahihu Muslim kutokamana na hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhalat al-ashr min Dhulhijjah wa arada ahadukum an yudhhiya fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an, au kama qala alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakapokuandama mwezi wa Dhulhijjah na akataka mmoja wenu kuchinja, basi asikate nywele zake na asikate chochote katika mwili wake kutokamana na ngozi, na vile vile mambo ambayo kwamba yanayokatazwa ni kukata makucha. Wassalamu alaikum.